Mkoa wa Ruvuma uko kusini mwa Tanzania na unapakana na Msumbiji upande wa kusini. Mkoa huu unajulikana kwa mandhari yake ya kupendeza, ikiwa ni pamoja na milima, mito na mapori ya kuvutia. Ruvuma pia ni historia ya utajiri mkubwa wa rasilimali kama vile madini na misitu. Mkoa huu unatoa fursa nyingi za utalii, ni pamoja na maeneo ya kihistoria na utamaduni, ambapo utamaduni wa kipekee na ni eneo ambalo asili yake imechanganyika na historia ambayo ni hazina inayosubiri kuchunguzwa mno. Kufika kwenye mkoa huu kwa safari za ndege ni mwendo wa saa moja tu kutoka Dar es Salaam hadi Songea, lango la Ruvuma. Barabara za lami zimeunganisha miji yote mikubwa Tanzania nzima, zikifanya usafiri kuwa rahisi na wa haraka mno, kuchangia katika maendeleo ya kufungua milango kwa matukio ya kihistoria na kumbukumbu za kudumu maishani. Mkoa wa Ruvuma umejaa uzuri wa asili, mapori yake ya miombo, wanyamapori na vyanzo vya maji, na kuufanya kuwa mahali pa pekee pa kutembelea. Mfano ni Ziwa Nyasa ambalo linapatikana magharibi mwa bonde la Ufa. Ni ziwa la 9 kwa ukubwa ulimwenguni na la 3 kwa ukubwa barani Afrika.
Tuna safu za milima ya Dr. Livingstone na huwa zinatumika mara chache tunapopata watalii kwa ajili ya michezo ya motorbiking, lakini vile vile tuna visiwa ambavyo vinaweza kufanyika uwekezaji wa mahoteli makubwa.
Ukijifurahisha kwenye fukwe za dhahabu zenye mchanga safi katika Ziwa Nyasa, unaweza kuona nchi jirani za Malawi na Msumbiji kwa wakati mmoja. Ziwa hili pia ni makazi ya aina mbalimbali za samaki wa mapambo. Visiwa vyake vya kupendeza na mandhari ya kuvutia ya pwani inatoa muonekano wa milima ya Livingstone kwenye pwani ya Ziwa Nyasa. Wawekezaji wanaweza kuanzisha vituo vya burudani, kujenga sehemu za malazi za kisasa, ikiwa ni pamoja na hoteli za kiwango cha kimataifa kando ya fukwe hizi ambapo kuna umbali wa mita 300 tu. Kwenye fukwe kuna fursa za ziada za ajabu, likiwemo jiwe kubwa lenye umbo la kipekee lenye historia ndefu, ikiwa ni eneo la tukio la operesheni ya kwanza ya baharini katika vita ya kwanza ya ulimwengu. Hapa unaweza kufurahia shughuli mbalimbali ikiwemo ni pamoja kupiga mbizi kwenye maji safi na kuruka kwenye miamba, pamoja na mandhari ya kuvutia ya maeneo yanayozunguka ziwa hili. Pia kuna fursa za kupanda miamba kutokana na miamba mikubwa inayosambaa katika mandhari hii mwanana. Moja ya miamba maarufu hapa ni mwamba huu wa Mbuji. Mbuji inayo maana yake. Maana yake ni kitu kikubwa. Katika lugha ya kabila la Matengo ni moja ya miamba ya kuvutia na ya ajabu.
Ulikuwa ni mti. Kutokana na tafiti zilizofanyika, huu ni mti aina ya mteteleka ambao baada ya miaka kadhaa ukipitia prosesi mbalimbali unageuka linakuwa jiwe kabisa.
Ruvuma ni moja ya maeneo yenye pori kubwa la mashariki mwa Afrika ambalo wageni wanaweza kufurahia mandhari kama ukipata bahati ya kufika. Mtu anaweza kuona wanyama maarufu katika mazingira yake ya kipekee na binafsi. Ruvuma ni lango la baadhi ya maeneo bora ya kutazama wanyama barani Afrika, ukiwa na maeneo kadhaa ya usimamizi wa wanyamapori kama vile Mbarangandu, Kimbanda, Kisungule na Nalika. Uwepo wa hifadhi ya taifa ya Julius Nyerere katika mkoa wa Ruvuma pia unathibitisha utajiri mkubwa wa wanyamapori wa eneo hili. Wanyama wakubwa watano, tembo, simba, chui, mbuzi wa milimani na hata kiboko, wote wanapatikana hapa. Ndipo kulikopitiwa na korido ya Selous Niassa ambayo inapanuka kutoka kusini mwa Tanzania hadi kaskazini mwa Msumbiji. Ni moja ya mifumo mikubwa ya ekolojia ya mipakani barani Afrika. Ni kiunganishi muhimu cha wanyamapori kati ya Selous na hifadhi ya taifa ya Nyerere iliyoundwa hivi karibuni nchini Tanzania, pamoja na hifadhi ya Niassa.
kaskazini mwa Msumbiji. Inaunda sehemu ya eneo pana la uhifadhi wa mipakani wa Selous Niassa, ikiwa ni fursa ya kushirikiana kati ya nchi hizi mbili. Katika hifadhi ya wanyamapori ya Lipuramba, mtu anaweza kuona maporomoko ya maji, nyani wa velvet na muonekano wa nadra sana wa simba weupe wanaohama kutoka Msumbiji. Ruvuma pia ni eneo la makazi ya zoolojia za asili, ikiwa ni pamoja na hifadhi ya asili ya Mamba Base katika Tunduru na Zoo ya Ruhila. Mkoa huu unajulikana kwa historia yake ya upinzani wa kwanza kabisa wa Kiafrika dhidi ya ukoloni wa Kijerumani nchini Tanzania, ikiwa ni zaidi ya miaka 130 sasa iliyopita. Katika maeneo ya kihistoria ya mkoa kuna hadithi za ujasiri na jitihada za nchi katika kutafuta uhuru wake. Pia mtalii anaweza kutembelea makumbusho ya Songea ambayo yana rekodi ya historia ya watu wa Ruvuma. Hasa mtu anaweza kuona makumbusho ya vita vya Majimaji yanayoonyesha matukio ya vita vya Majimaji na vita vya upinzani dhidi ya utawala wa kikoloni wa Kijerumani vilivyotokea kati ya mwaka 1905 hadi mwaka 1907 nchini Tanganyika ya kale. Mtu anaweza kuona kumbukumbu za mashujaa walioongoza mapambano dhidi ya utawala wa ukoloni wa Ujerumani mwaka 1906, ikiwa ni pamoja na wale walionyongwa pia. Na kuna kaburi la pamoja la mashujaa, silaha za zana za jadi zilizotumika wakati wa vita na kaburi la shujaa mkubwa wa Ngoni, Nduna Songea Mbano, ambaye mji wa Songea umepewa jina lake.
Jambo jingine atajifunza kuhusu ujio wa jamii ya Wangoni kutoka maeneo ya Afrika Kusini mpaka kuingia maeneo ya Afrika ya Kati na katika eneo la nchi yetu hususan mkoa wa Ruvuma na matokeo yake katika nyanja zote za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Lakini pia atajifunza kuhusu historia ya biashara ya utumwa ambayo ilikuwa kati ya nchi ya Malawi na miji ya Kilwa na Mikindani katika taifa letu la Tanzania.
Pia kuna maeneo ya kihistoria kidini, kwa mfano jengo la kanisa Katoliki la Peramiho lililojengwa mnamo mwaka 1890 na makanisa mengine mengi yaliyojengwa na Wajerumani wakati wa kipindi cha ukoloni, ambayo yameongeza utajiri wa kihistoria wa mkoa wa Ruvuma. Ruvuma kama sehemu nyingine za Tanzania ina utamaduni tajiri na tofauti, huku kukiwa na makabila kadhaa yanayoishi katika eneo hili. Kuna mambo mengi ya kuvutia. Imani za kale ni sehemu ya utamaduni wa watu wa Ruvuma. Mapango mengi ya mkoa yanatoa mandhari kwa ibada za mababu, ambao watu kutoka karibu na mbali hadi leo wanakuja kutafuta mwongozo na ushauri wa mababu zao. Eneo hili linaonyeshwa pia na mitindo mbalimbali ya ngoma wakiwa na mavazi na vito vya kuvutia. Mitindo mbalimbali ya ngoma ikiwemo ligihu au gongondansi, ngoma ya lizombe na mganda na ngoma nyingine nyingi zinazovutia.
Kama tunavyojua na tulivyoona, mkoa wa Ruvuma una vivutio vya kipekee vya utalii na fursa za uwekezaji katika maeneo mengi. Nichukue fursa hii kuwaalika watalii na wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kuja kutembelea na kuwekeza mkoani kwetu, kwa sababu mkoa una maeneo mengi mapya yanayovutia na yenye fursa nyingi za kuwekeza zikiwemo sekta za kilimo na madini. Lakini licha ya kuwepo vivutio hivyo, serikali imeboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ambapo halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma zimeunganishwa kwa barabara ya lami. Mkoa wa Ruvuma pia unaunganishwa na usafiri wa majini kupitia Ziwa Nyasa, ambapo serikali imenunua meli 3, moja ya abiria na mbili ya mzigo, ambazo zinafanya safari zake katika bandari zilizopo Ziwa Nyasa katika mikoa ya Ruvuma, Njombe na Mbeya. Lakini miundombinu ya usafiri wa anga pia inapatikana mkoani Ruvuma, ambapo shirika la ndege la Tanzania ATCL linafanya safari zake mara 4 kwa wiki kutoka Dar es Salaam hadi Songea kupitia uwanja wa ndege wa Songea. Aidha, mkoa wa Ruvuma pia umeboresha Sana huduma za kijamii, hivyo kuwavutia watalii na wawekezaji. Huduma ya umeme inapatikana mijini na karibu vijiji vyote vya mkoa wa Ruvuma vimeunganishwa na umeme wa REA, hivyo hakuna changamoto kubwa kwenye eneo hili. Lakini pia huduma za afya zinapatikana mkoa wa Ruvuma, ambapo mkoa una hospitali za rufaa za serikali na binafsi, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, hivyo kurahisisha huduma za afya. Lakini pia mkoa umesogeza huduma za maji safi na salama jirani na wananchi. Mkoa wa Ruvuma pia umeboresha miundombinu ya elimu kwa kujenga shule bora za msingi na sekondari na kuboresha miundombinu ya majengo katika halmashauri, hivyo kutoa huduma kwa wananchi na wawekezaji katika mazingira bora. Lakini pia zipo taasisi za kifedha, lakini taasisi saidizi za kisheria ambazo zinaweza kutumika katika kusolve matatizo ya kiuwekezaji kama yapo. Kwa mfano, tunayo mabenki, lakini tunazo mahakama na tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko dedicated kwa ajili ya kutoa huduma kwa wawekezaji na mtu yoyote anayekuja ndani ya mkoa wetu. Hivyo nawakaribisha sana Ruvuma kwa utalii na uwekezaji.
Ruvuma ni mkoa wa kuvutia, maeneo yake mengi yakiwa na faida kubwa kwa wawekezaji, watalii na watu wote. Karibu ujionee maajabu ya asili, historia na utamaduni. Sisi ni Tanzania.